الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. ففي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: لا عدوى ولا هامة ولا صفر. فقال أعرابي: يا رسول الله، فما بال الإبل تكون في الرمل كأنها الظباء فيخالطها البعير الأجرب فيجربها؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: فمن أعدى الأول. Ndugu zangu katika iman, nirudie tena kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika kuhusiana ucha Mungu ni wasia wa thamani mno. Ndio maana Allah azza wa jalla amewahusia hilo waliokuwa kabla yetu, kama ambavyo nasi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuhusia kadhalika tumche yeye Allah azza wa jalla. Inatosha kuwa ushahidi wa hayo maneno ya Allah azza wa jalla, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tumewahusia waliopewa kitabu kabla yenu kama ambavyo nanyi tumewahusia juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimun ibadallah, Allah azza wa jalla amemtumiliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakati ambao Waarabu walikuwa na ada mbalimbali na itikadi mbalimbali zinazopingana na misingi sahihi ya sheria ya Kiislamu. Ikawa ni miongoni mwa majukumu makubwa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuelekeza umma katika njia ya sawa, kuwarudisha umma katika itikadi ya sawa, kuwarudisha umma katika mstari wa sawa ule ambao walitakiwa wasimame kwenye mstari huo na Allah azza wa jalla. Miongoni mwa yale ambayo walikuwa wanaitakidi watu wa zama hizo ni yale ambayo yametajwa kwenye hadithi hii inayosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, wal hadithu fi sahihain. Anasema Abu Huraira, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la adwa wala hama wala safar. Haya ni mambo matatu mimma kana ya'taqiduhu ahlul jahiliya fajaa alislam faabtalaha. Mambo haya waliokuwa wanaishi zama hizo kabla ya kutumilizwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wanayaamini na kuyapa uzito, lakini Uislamu ukaja kubatilisha mambo hayo. Jambo la kwanza anasema alayhi salatu wassalam, la adwa, hakuna kuambukiza, hakuna kuamini kuwa maradhi yanaweza kuhama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Au maradhi yanaweza kuhama kutoka kwa kiumbe hai kimoja kwenda kwa kiumbe hai kingine. Hii ni itikadi waliokuwa wanaitakidi zama hizo, lakini inakwenda kinyume na mtazamo wa Kiislamu. Nini maana ya maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam? La adwa, hakuna kuamini kuambukiza. Wakati tunaishi kwenye zama ambazo yapo maradhi hasa yanaitwa maradhi ya kuambukiza, lakini Mtume anasema la adwa. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, hadha ibtalun lima kana ya'taqiduhu ahlul jahiliya min anna hadhihi al-amrad tu'di bi tab'iha min ghairi i'tiqadi taqdiri llahi lidhalik. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam anabatilisha kile kilichokuwa kinaaminika wakati huo kwamba maradhi yenyewe kama maradhi yana uwezo wa kuhama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine hata bila ya mpango wa Allah azza wa jalla. Bwana Mtume akaja kulibatilisha hili kwamba hakuna maradhi yanayoweza kuhama kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine isipokuwa kwa mpango na kwa kadari ya Allah azza wa jalla. Ama maradhi yenyewe bila ya utashi wa Allah hayawezi kuhama wala hayawezi kuambukiza. Ndiyo maana alipoyasema haya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mbedui mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, fama balu al-ibil takunu fi ramli kaannaha dhiba, inakuwaje ili tuelewe hili? Mara nyingine unamuona ngamia jinsi alivyochangamka na alivyo na uhai, utafikiri ni paa au ni swala wa mwituni. Fayukhalituha albairu alajrabu, lakini inatokea anachanganyika na ngamia mwingine mwenye maradhi, fayujribuha, huyu mwenye maradhi anamwambukiza asiye na maradhi. Haya tunayaona ya Rasulullah, na wewe unatuambia la adwa, hakuna kuambukiza katika maradhi. Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza huyu bwana swali ambalo bila ya jibu amepata jibu. Akamwambia, faman a'da al-awwala, kama wa pili kaambukizwa na wa kwanza, wa kwanza kaambukizwa na nani? Maana yake kama huyu wa kwanza ameumwa kwa mpango wa Allah, kadhalika wa pili ameumwa kwa mpango wa Allah azza wa jalla. Hapa huenda tukapata gagaziko tukizisikia hadithi nyingine za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mfano alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, firra min almajdhum firaraka min alasad, mkimbie mwenye ukoma kama unavyomkimbia simba. Lakini pia akasema alayhi salatu wassalam, la yuradu mumridun ala musihin, mwenye wanyama wagonjwa asiwachanganye na wanyama wazima. Lakini pia akasema alayhi salatu wassalam kuhusiana na taun, idha sami'tum bihi biardin fala tadkhuluha, mnaposikia maradhi ya taun na kipindupindu yameingia kwenye ardhi fulani, basi na nyinyi msiende katika mji huo. Huku Mtume anatuambia la adwa, hakuna maradhi ya kuambukiza yenyewe kutoka kwa kiumbe kwenda kwa kiumbe mwingine, lakini huku anatuambia tuchukue tahadhari. Hapa anakusudia nini alayhi salatu wassalam? Qala alulamau min ashurah, wanasema wanazuoni washereheshaji wa hadithi, hadithi hizi zinazotutaka tuchukue tahadhari, min babi ijtinabi alasbab, hii ni katika namna ya kuepuka sababu. Fa innal mu'mina ma'murun biittiqai asbabil halaki wal adha, kwa sababu mu'min ameamrishwa kuepuka zile sababu ambazo huenda zikamuingiza kwenye kuangamia na kwenye adha, lakini sababu zenyewe hazifanyi kazi bila ya utashi wa Allah azza wa jalla. Tuchukue tahadhari, lakini tuamini mtu anapoumwa sio kwamba maradhi yenyewe yamehama kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine, bali kama hilo limetokea ni kwa mpango, kwa utashi, kwa kadari ya Allah azza wa jalla. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wala hama. Imefasiriwa tafsiri nyingi na wanazuoni, lakini miongoni mwa tafsiri za wanazuoni, wala hama, wala haifai kuamini nuksi kwenye ndege. Wanasema hama ni aina ya ndege ambayo tunamuita buma. Ni ndege ambaye mpaka zama hizi baadhi ya Waislamu wanaamini kwamba ndege huyu anabeba ujumbe wa nuhusi au ujumbe wa nuksi, kiasi ya kwamba lau itasikika sauti ya bundi, lau itasikika sauti ya bundi kwenye nyumba za baadhi yetu, basi wanaona huo ni uchuro.
Na ni kama vile huyu bundi anatangazia msiba, unaweza ukatokea muda wowote. Sasa itikadi hizi zilikuwepo wakati huo, Mtume alayhi salatu wassalam akazipiga vita. Walikuwa baadhi yao wanachukua ndege alafu wanampeperusha, akiruka upande wa kulia, kama wanataka kufanya mambo yao wanasema sasa ni wakati salama, wanafanya. Lakini akiruka upande wa kushoto wanasema hapana, sio muda sahihi wa kufanya kile ambacho tunataka kufanya. Kwa hiyo mambo yao yote walikuwa wameyaegemeza kwa ndege, kama vile ndege ndiye mpiga ramli wao. Mtume akasema wala hama, wala msiamini kwenye hilo. Mwisho akasema alayhi salatu wassalam, na hapa ndiyo kwenye msingi wa mazungumzo yetu, wala safar. Katika sherehe za wanazuoni wanasema Safar iliyotajwa hapa ni huu mwezi wa Safar ambao tuko ndani yake leo, ikiwa ni tarehe 7 katika mwezi wa Safar ambao ni mwezi wa pili kwenye kalenda ya Hijria. Mwezi huu ni miongoni mwa miezi ambayo Waarabu kabla Islam walikuwa wanaitakidi kuwa ni mwezi wa nuks au ni mwezi wa nuhusi, kiasi ya kwamba kuna baadhi ya mambo walikuwa wanakatazana kufanya, mfano safari, kufunga ndoa na vitu vya mfano wake. Bal walikuwa pia na baadhi ya masiku katika wiki wakiitakidi kwamba ni masiku mabaya, hutakiwi kufanya baadhi ya mambo. Na itikadi hii iliyokuwepo wakati huo bado ipo mpaka wakati huu. Zipo baadhi ya jamii mpaka sasa wanaamini kwamba kwenye miezi 12 kuna mwezi fulani si mwezi wa kufungisha ndoa. Kwenye siku 7 ndani ya wiki kuna siku fulani sio siku salama kabisa kufanya mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kusafiri. Sisi tunakulia kwenye jamii zetu tulikuwa tunakatazwa kusafiri siku ya Jumanne. Kuna nini? Unaambia sio siku nzuri, paliwahi kutokea nini mpaka ikawa mbaya? Usisafiri tu, unaweza ukapata matatizo, unaweza ukapata ajali. Nani kasema haya maneno? Kwa hiyo itikadi hizi walikuwa nazo wakati huo, kuamini nuksi kwenye siku au kwenye zama au kwenye miezi. Mtume alayhi salatu wassalam akaja kulikataza hili. Katika miezi ambayo walikuwa wanaamini vibaya ni mwezi wa Safar. Mtume alayhi salatu wassalam akayasema haya maneno, la adwa wala hama wala safar, wala haifai kuamini kwenye nuksi katika mwezi wa Safar. Lakini pia mwezi mwingine ni mwezi wa Shawwal. Na ameeleza Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Lataiful Ma'arif, akasema wa sababu tashaumil arab bihadha shahr, na sababu ya Waarabu kuamini nuksi kwenye mwezi wa Shawwal unaokuja baada ya Ramadhani, annahu waqa'a ta'unu fi sanatin min as-sinin. Inaelezewa kwenye historia ilitokea ta'un kwenye mwaka mmoja fi shahri Shawwal, katika mwezi wa Shawwal, famata fihi kathirun min al-arais, maharusi wengi waliokuwa wanajiandaa na harusi au walioolewa ndani ya mwezi huo wa Shawwal wengi wakafa. Kwa hiyo akasema kuanzia sasa marufuku kufukisha ndoa katika mwezi wa Shawwal, kwa sababu ndoa za Shawwal hazina baraka, hazina kheri, ziko karibu na kufeli zaidi kuliko kufanikiwa. Hivi mnajua mpaka leo kuna baadhi ya jamii hazifungi ndoa katika mwezi wa Shawwal. Niliwahi kufuatilia nikaambiwa, unajua mwezi wa Shawwal kidogo bajeti zinakuwa haziko vizuri, kwa sababu mwezi wa Ramadhani watu wanakuwa wametumia sana, pesa zimetumika kwa wingi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Shawwal ni kipindi cha kujipanga, sio kipindi cha kufungisha ndoa. Lakini nafikiri haya yalikuwa yanasemwa kama hoja tu za kujitetea, yamkini ndio mwendelezo wa itikadi zile zile, kwa sababu hata ukitaka kufungisha ndoa ndogo ya watu 10 ukawapikia chai ya rangi, maandazi na sambusa, pia watakwambia usifanye. Kama mnasema ni gharama, mbona hii rahisi? Kwa hiyo nina wasiwasi yamkini ni mwendelezo wa itikadi hizo za wakati huo. Sasa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kulibatilisha hili, anasema tazawwajani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi Sha'ba fi Shawwal wa bana bi fi Shawwal fama kana min nisaihi ahdha indahu minni. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema Mtume alayhi salatu wassalam alinioa katika mwezi wa Shawwal. Bi Aisha huyo Aliolewa na Mtume katika mwezi wa Shawwal kufungisha ndoa, lakini alianza kuishi naye pia katika mwezi wa Shawwal, kwa sababu ndoa imefungwa Makka, maisha ya wanandoa yakaanzia Madina. Anasema fama kana min nisaihi ahdha minni, hapakuwa na yoyote katika wake wa Mtume alayhi salatu wasalam aliyekuwa na hadhi na heshima mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam kushinda mimi. Anajifakhiri bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba ndoa yangu ilikuwa katika mwezi wa Shawwal na sijaona nuksi yoyote, bali maisha yangu yalikuwa vizuri na nilikuwa na heshima sana na nafasi kubwa mno kwenye moyo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini hata Ummu Salama tazawajaha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi Shawwal, Bwana Mtume alimuoa katika mwezi wa Shawwal. Wakati huo Waarabu walikuwa wanaona siku ya Jumatano ni siku mbaya, na ilikuwa inaitwa yaumu nahsin mustamir, siku ya nuhusi endelevu, siku ya nuksi, nuksi inayoendelea. Na jina hili au wasifu huu umekuja ndani ya Qur'an katika Suratul Qamar, wakati Allah Azza wa Jalla anazungumza namna alivyowaangamiza qaumu Ad alladhina arsala Allahu ilayhim huda inna arsalna alayhim rihan sarsara fi yawmi nahsin mustamir. Inna arsalna alayhim riha, hakika sisi tuliwatumia upepo wa kuangamiza, sarsaran, wenye kuvuma mno na wenye baridi kali, fi yaumi nahsin mustamir, kwenye siku iliyokuwa na nuhusi endelevu, siku nzito, siku mbaya kwao. Akaeleza Imam al-Baghawi kuwa inasemekana siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatano. Kama hili litakuwa sahihi kuwa hii adhabu ya kaumu Hud ilikuwa au ilianza siku ya Jumatano, haina maana kuwa siku ya Jumatano ni siku mbaya na siku yenye nuksi, haina maana hiyo. Kwa nini? Kwa sababu anasimulia Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, wal hadithu fi sahih anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam daa ala al-ahzab yawm al-ithnain wa yawm al-thulatha wa yawm al-arbi'a fastujiba lahu yawm al-arbi'a. Mtume alayhi salatu wasallam katika vita vya Khandaq aliwaombea dua mbaya ya kuwaapiza makafiri. Dua aliomba siku ya Jumatatu, akaomba siku ya Jumanne, akaomba siku ya Jumatano, Allah akamjibu dua yake siku ya Jumatano. Anasema Jabir ibn Abdullah, fama nazala bi amrun muhimmun ghaidhun illa tawakhaitu dhalika alwaqt as'alu Allah fihi alijaba. Na mimi ikawa desturi yangu muda wote ninapopata jambo zito la kunishughulisha, nasubiri siku ya Jumatano namuomba Allah azza wa jalla wakati ule aliyomjibu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baina dhuhri wal asr. Kama ingekuwa ni siku mbaya, Mtume asingejibiwa dua yake fi dhalika alyawm. Ayuha almuslimuna ibadallah, hizi ni itikadi kama nilivyoeleza zilizokuwepo wakati ule na zipo mpaka zama hizi. Kuna baadhi ya jamii wana miezi yao maalum, wanaona kuwa ni miezi mibaya hii, si ya kufanya baadhi ya mambo ya kheri. Zipo jamii nyingine zina siku maalum, zinaona kuwa siku hii ni siku mbaya, sio ya kufanya mambo ya kheri. Bali zipo baadhi ya jamii zinaona baadhi ya nyakati sio nyakati sahihi za kufanya baadhi ya mambo. Umurun ma anzala Allahu biha min sultan, ni itikadi na mambo ambayo hayana ushahidi wowote, si kwenye maneno ya Allah wala maneno ya Rasulullah. Ayuha almuslimuna ibadallah, az-zamanu khalqun min khalqillah, zama, nyakati, muda ni kiumbe tu katika viumbe wa Allah azza wa jalla. Allah ndiye aliyeumba siku, ndiye aliyeumba masaa haya, ndiye aliyeumba miezi. Kwa yule ambaye atatumia hizo zama na hizo nyakati katika mambo ya kumridhisha Allah, fa huwa fi khair, na yule ambaye atatumia zama na nyakati katika mambo ya kumkasirisha Allah azza wa jalla, fa huwa fi sharrin, huyo atakuwa yuko kwenye shari, hata kama ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Madamu umeutumia huo muda katika maasia na mambo machafu, basi umejitakia mabaya ndani ya muda huo. Na yule ambaye atautumia muda wake kwenye mambo ya kheri amejitakia kheri.
Kwa hiyo kumbe tatizo halipo kwenye misimu, zama na masiku, tatizo liko kwenye yale tunayoyafanya. Wakati Allah azza wa jalla anawaangamiza watu wa Ad, aliwatumia mtumewe Hud. Siku ile ilionekana ni siku mbaya kwa watu wale, lakini je, ilikuwa ni siku mbaya kwa Nabiullahi Hud pamoja na wale waliomwamini? La. Kwa nini? Kwa sababu hawa walikuwa katika kheri. Kwao Jumatano ikawa siku ya kawaida, siku nzuri tu. Lakini hawa waliokuwa kwenye shari ikawa ndio yaumu nahsin mustamir. Dhukira an ba'dhi salihin waqad shukiya ilayhi bala'un waqa fi nnas. Inasimuliwa maneno ya mmoja katika wanazuoni wema waliotangulia, baada ya kuletewa mashtaka na watu kwamba mambo yamekuwa mabaya, mambo hayaendi, zama hizi sizo, akasema ma ara ma antum fihi illa bishumi dhunub, hii hali mbaya ninayoiona kwenu wala si kwa sababu ya muda, kwa sababu ya zama, ni kwa nuksi ya madhambi mnayoyafanya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdan hamda wa shukru lillahi shukran shukra. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا هو محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم نلقاه. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قول الله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إلى آخر الآيات. أيها المسلمون عباد الله، hakika Uislamu umekemea katika kuamini nuhusi au kuamini nuksi. Sawasawa hilo litafungamanishwa na baadhi ya viumbe kama vile baadhi ya ndege au wanyama. Wako wanaoamini kwamba anapoanza kutoka nyumbani kwake akakutana na mnyama wa rangi fulani, anaona kwake hiyo siku ni siku mbaya. Tupo mpaka leo tunaoamini hilo, hasa kwenye paka. Toka nyumbani asubuhi, mbele yako akakatiza paka mweusi, alafu kwa bahati usione kapitia wapi, unasema oho, kwisha habari yangu leo, kazi imedoda, kazi siyo kazi. Hilo halifai. Na wapo wanaoamini nuksi kwenye ndege, hii inaitwa atiyara. Hili pia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kalikataza, lakini wakasema wanazuoni, si kwenye ndege tu, kwenye chochote kinachofungamanishwa na matatizo ambayo yanatabiriwa kumkuta mwanadamu, basi itikadi hiyo si itikadi sahihi. Unaweza ukajiuliza, hata na wewe mbona mara nyingine unapata pia hisia kama hizi? Unaweza ukaona baadhi ya vitu ukasema, leo inawezekana mambo sio mazuri, leo inawezekana riziki zangu zisiende vizuri. Inawezekana na wewe imekutokea hii, au inawezekana ikakutokea siku za mbeleni. Sasa wanazuoni wanatupa dawa yule ambaye atapata hisia hizo za kuzuiwa kufanya baadhi ya vitu kwa baadhi ya itikadi, au kwa kuyaona baadhi ya mambo, kuyasikia baadhi ya maneno, wametupa takriban dawa tatu. Dawa ya kwanza, atawakkulu ala Allah, ni kumtegemea Allah azza wa jalla, ukweli wa kumtegemea. Ina maana gani? Uamini kwamba anayeweza kukunufaisha ni Allah, anayeweza kukuondoshea madhara ni Allah. Hakuna litakalo kusibu illa ma katabahu Allah, isipokuwa lile ambalo tayari umeandikiwa na Allah. Anasimulia Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, at-tiyaratu min ash-shirk, kuamini nuhusi ni katika ushirikina. Kisha akasema Abdullah ibn Mas'ud, kama inavyoelezwa kwenye baadhi ya riwaya, wengine wanasema hii nyongeza ni maneno ya Mtume, wama minna illa la, na hakuna yoyote katika sisi isipokuwa kuna baadhi ya nyakati anapata hisia ya vitu kama hivyo. Walakin Allah yudhihibuhu bitawakkuli, lakini Allah azza wa jalla anaweza kukuondoshea hilo kwa kumtegemea Allah. Umetoka paka kakatiza mbele yako, endelea na safari zako, Hata kama kuna mtu kamtuma, huwezi kudhurika bila ya utashi na qadari ya Allah azza wa jalla. Kweli wewe mwanadamu ni wa kughairisha safari yako kwa sababu umemuona bundi, ni wa kuchelewesha mambo yako kwa sababu amekatiza mbele yako paka au mbwa wa rangi nyeusi. Ni kama vile unaamini kwamba huyu mbwa kuna kitu anaweza kukufanyia, kukudhuru au kukunufaisha, kadhalika huyo paka au huyo ndege. Kwa hiyo imani hiyo itupilie mbali. Izim amraka wa tawakkal ala Allah, azimia kwenye jambo lako, endelea na mtegemee Allah azza wa jalla. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha dua, mfano tunapotoka kwenye nyumba zetu, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ndani yake kuna tawakkul. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Dua fupi lakini ya maana mno. Natoka kwa jina la Allah, tawakkaltu ala Allah, namtegemea Allah, wala haula wala quwwata illa billah, hakuna hila wala namna isipokuwa kwa uwezo wa Allah. Ukisoma dua hii wakati unatoka nyumbani kwako, mashetani barabarani wanakukimbia, maadui zako ambao huwaoni wanakukimbia. Alafu wanaulizana, kulikoni huyu mtu leo hatuwezi kumfikia? Watajibizana wenyewe, kaifa bikum birajulin qad hudiya wa wuqiya wa kufiya. Hamwezi kumfikia mtu ambaye Allah amempa hidaya, amemkinga na ametoshelezwa. Fa'zim amraka wa tawakkal ala rabbik. Hii ni tiba ya kwanza unapopata hisia hizo. Lakini tiba ya pili, almudhiyu fi amrik wa adamu rujuu, ni kuendelea na lile ulilokusudia wala usirudi nyuma. Kuendelea na lile ulilolikusudia wala usirudi nyuma. Kurudi nyuma ni ishara ya kuamini kwamba hiki kitu kinaweza kukuletea madhara, lakini kusonga mbele ni nukta ambayo inakurudisha kwenye ile nukta ya kwanza. Anasema alayhi salatu wassalam, man raddathu tiyaratu faqad ashraka, yoyote ambaye atarudishwa nyuma akaacha kulifanya jambo lake kwa sababu ya kuamini nuhusi, huyo tayari amemshirikisha Allah azza wa jalla. Alilaju thalith, tiba ya tatu na ndiyo tunayomalizia nayo, adduau watadarruu ila Allah, ni kudumu katika dua na kumwomba Allah azza wa jalla akukingi na kila balaa na kila shari, hata pale inapokuingia kwa mbali hii itikadi ya kuamini nuksi. Pia kuna dua tumefundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu masahaba walimuuliza aliposema man raddathu tiyaratu faqad ashrak, yoyote ambaye atarudishwa nyuma kwa kuamini nuksi, huyo amemshirikisha Allah. Wakasema wama kafaratu dhalika ya Rasulullah, ni ipi kafara ya kufuta kosa hilo? Akasema ni kusema Allahumma la tayra illa tayruk wala khaira illa khairuk wala ilaha ghairuk, kwamba Allah, hawa ndege wanaoruka wote ni wa kwako, khairi yote inatoka kwako, hakuna mola wa kuabudiwa isipokuwa wewe. Lakini tunaijua hadithi ya Uthman radhiallahu ta'ala anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, man qala hina yusbihu wa hina yumsi bismillah alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim lam yusibhu bala, au kama qala alayhi salatu wassalam. Yoyote atakayesema asubuhi, tena inapendeza useme mara tatu na jioni mara tatu, ukisema haya maneno, Mtume alayhi salatu wassalam anasema mtu huyo lam yusibhu bala'un, hatasibiwa na balaa lolote. Maneno gani? Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Ayuha almuslimuna ibadallah, ni vyema tukaisoma dini yetu na Uislamu wetu ili tuyatambue yale ambayo yamekemewa na kukatazwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nasi tujiweke mbali nayo. Kuna mambo tunaishi nayo katika jamii yanaonekana kuwa ni madogo, lakini ni mambo mazito mbele ya Allah azza wa jalla. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Waqad qala ba'd as-salaf, wanasema wema waliotangulia, innakum lata'maluna a'malan hiya fi a'yunikum adaqqu min ash-sha'r kunna nahsibuha fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min al-mubiqat. Jamani, nyinyi kuna mambo mnafanya Katika macho yenu mnaona mambo madogo membamba kushinda unywele. Kunna na'udduha fi ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min almubiqat. Mambo hayo hayo zama za Mtume alayhi salatu wasalam tulikuwa tunayazingatia kuwa ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Tusirudi nyuma kwenye mambo yetu kwa kuamini kwamba wakati tunaotaka kufanya ni wakati wenye nuksi, au siku tunayotaka kufanya ni siku yenye nuksi, sio siku nzuri, au muda tunaotaka kufanya sio muda mzuri. Mambo ambayo hayana ushahidi, si kwenye Qur'an wala Sunna. Hayo ni katika mambo ya kijahilia yaliyopingwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tena kwa lugha kali. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.